E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na wanadada Paula. Tunafahamu by the way Paula siku ya juzi ambapo aliweza kuzua kweli kweli gumzo kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa ameandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, ambapo watu wengi sana wakaonekana ule ujumbe hawajaupenda. Na by the way Paula alikuwa akiwachana wateja wake ambao wanaenda pale dukani kwake. By the way tunafahamu amefungua duka, au sio? Duka jipya kabisa ambalo halina hata mwezi. Kwa hiyo kuna wateja ambao wanaenda pale kwenye duka lake, lakini vile vile kuna wengine ambao wana comment kwenye mitandao ya kijamii kwamba vitu ambavyo Paula anauza bei ghali sana, yaani nguo, viatu, miwani na nini na vitu vingine, makorokocho yote ambayo Paula anayauza anauza kwa bei ghali sana. Unaona bwana, so watu wakataka apunguze bei kwa sababu Watanzania walio wengi kipato chao ni cha chini. Kwa hiyo na biashara kama za nguo na nini, siku zote usitegemee tu kuwavisha watu wa aina fulani kwamba mimi bwana nitawavisha watu matajiri tu. Kwa mtu ambaye anaanza biashara hii sio tekniki nzuri ya kupata pesa kwa haraka. Kwa hiyo inabidi uwarenge watu wote. Kwa maana yake sasa watu wakaanza kulalamika bwana kwamba da kwa Paula pale bei ni kubwa sana, lakini vile vile wakawa wanapita hata kwenye akaunti ya Instagram ya lile duka ambalo linaitwa ni Paula's Closet, wakawa pia wanapita kule wana comment wanasema bwana, bei ni kubwa, punguza bei na nini na nini na vitu kama hivyo. Unaona bwana. Sasa Paula akawa amemind kuona watu wanalalamika eti vitu ambavyo anauza bei kubwa, akaja akasema kwa nini mnataka vitu sijui Zara, sijui H&M niwauzie kwa shilingi 20,000 20,000. Anasema mnachekesha sana nyie. Kwa hiyo ile kauli ikawa imewakwaza watu kwamba Paula anajibu wateja hivyo kweli jamani, anaanza kuchamba watu mapema hivyo kwamba eti nyie vitu vya Zara sijui H&M mnataka niuzie kwa shilingi 20,000 20,000. Anasema mnachekesha sana nyie. Unaona bwana. So watu wakawa wamemind hiyo kauli, akina Mange Kimambi wakiingia kati mara oh, sijui hana ile care kwa watu, hajui biashara, hajui maneno mazuri ya kuwakonga nyoyo wateja ili kesho na kesho kutwa warudi tena, yani customer care kwa ujumla hana. Unaona bwana. Sasa Paula amekuja hapa na kuanza kuposti picha mbalimbali kwenye akaunti yake Instagram toka jana, ambapo ya kwanza hapa hivi katika muonekano mzuri kweli kweli, amependeza hapa. Alafu nakuja na kusema kwamba love me hate me I'm still gonna shine, kwamba wewe unichukie unipende mimi, anasema lakini bado nitaendelea kupendeza, nitaendelea kung'ara, nitaendelea kushine. Unaona bwana, kushine ni kung'ara. So anasema unipende mimi, love me or hate me, unipende ama unichukie, anasema lakini mimi huwezi kunikwamisha nisiendelee kung'ara. Hapa sehemu moja inaitwa Johari Rotana ndo alikuwa hapo. Johari Rotana ndo alikuwa hapo. So amependeza kwelikweli katika muonekano mzuri. Hapa naona pia akaja akasema vitu kama hivyo basi vinapatikana dukani kwake, mavazi kama hayo ambayo unayaona hapo, lakini sasa bei yake ndo hivyo kidogo, wewe ndo umejipanga, maana mavazi hayo dukani kwa Paula bei yake kidogo si ya kitotototo. Lakini vile vile akaja tena akaandika kwamba you cannot spell awesome without me. Lakini vile vile nyingine tena akaja akasema kwamba divas don't do drama, we do business. Alafu akaweka pale emoji za madola dola, emoji za mapesa kama yote. Alafu akasema nguo kama hizo basi zinapatikana Paula's Closet, kwamba warembo siku zote hawafanyi mambo ya drama bali wanafanya business. Du, mtoto huyu ni hatari bwana. Nakwambia umri mdogo lakini anafanya mambo makubwa, umri mdogo lakini anamiliki kitu kikubwa. Kama ni kweli lile duka lake ambalo amelifungua limegharimu pesa za Kitanzania milioni 500, si kitoto bwana, japo watu wanakataa, wanasema hapo milioni 500 hazifiki, akijitahidi sana milioni 20 30 basi. Lakini watu wengine wanasema kwamba hapana jamani, inawezekana anasema kweli kwa sababu Ukiangalia aliingia katika partnership na Wasafi Media katika hilo jambo lake, akatengeneza pia kijisherehe kipate cha kufungua hilo duka lake. Kuna watu wengi pale ambao aliweza kualika vinywaji, chakula, kila kitu, bado mamodo walipe na nini, bado vile vile ufunguzi wa hilo duka kuanzia frame, nguo kuzifata huko Uturuki. Bado labda si nguo zote ziko pale, kuna zingine ziko store. Kwa hiyo watu wakapiga hesabu wakasema labda inaweza ikafika, lakini watu wakasema hapana jamani, sisi tunafanya biashara, tumefanya biashara siku nyingi. Unajua wabongo tena, wabongo kila mmoja ni mjanja bwana, kila mmoja mjuaji bwana, kila mmoja uweze ukamfunga kamba kizembe. Kwa wapo watu wanadama hapana bwana, sisi tunafanya biashara kitambo siku nyingi, hilo duka liweze likagharimu hiyo pesa yote, unaona. Lakini PAULA anasema madivas siku zote aga wafanyi mambo ya madrama drama, bali wanafanya business. Kwa ndio maana hata watu wanasema kwamba kutokana sasa na umri mdogo wa PAULA na hicho kitu kikubwa ambacho anacho, ambacho anakimiliki, kinamfanya mtoto wa watu labda ajisahau, aanze kuona yes, mimi siwezi kushuka tena. Ndio maana hata anakuwa na wajibu wateja kwamba bwana, nyie mnataka vitu vya Zara, sijui vitu vya H&M niwauzie kwa shilingi 20,000 20,000, mnachekesha nyie. Watu wanasema kwamba kufungua duka ni jambo moja, lakini kufanikiwa katika biashara ni jambo jingine. Kwa unaweza kufungua biashara yako lakini usifanikiwe katika biashara. Kwa hiyo wanasema kuwa makini sana na heshimu sana wateja. Wateja ni mfalme. Mteja akiponyoka, akija kwako akaondoka asirudi tena, anza kujitathmini kwamba kwa nini mtu fulani hajarudi, nilimkosea wapi, kauli gani ambayo niliongea labda hakuielewa, kauli gani ambayo niliongea labda ikamkera na nini hivyo, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia. Hala.